Tamaduni za kwetu, mwanaume ni kichwa cha familia.
Kwani kichwa hakiwezi kupiga magoti jamani?
Kichwa hakiwezi kukaanza kupiga magoti yani.
Si unamuomba Oscar?
Kwa mwanamke ambaye unamuoa, no, just for good. Mwanamke ambaye unamuoa, mama wa familia ya kwako, wewe ndio kiongozi, ndio kichwa. Ili lazima tuliseme vizuri. Wewe ndio kichwa cha familia. Yaani hiki kichwa cha familia kinataka kianze familia kwa kupiga magoti. Mimi siwezi kupiga magoti.
Oscar, unajua
Sisemi wanaopiga wanafanya vibaya.
Si unamuomba, naomba nikuoe.
Nimesema hivi, siwezi kupiga magoti kumvisha pete mwanamke. Mimi ni kichwa cha familia.
Sasa unajua
Mimi ndio naenda kumuongoza yeye.
Kwani kupiga magoti kuna shida gani?
unajua Oscar,
Siwezi kuanza kupiga magoti kwa mtu ambaye mimi ndio natakiwa nikamuongoze kwenye familia. Ah, that will never happen.
Nye huyu.
Unajua kwa nini Oscar anapata hii nguvu? Sasa hivi kuna pressure kubwa sana ya watu kutaka kuolewa. Hata ile kashikashi ya mtu kuomba
Ah, sio 2025.
Watu kutaka kuolewa au watu kutaka kuoa?
kuna kashikashi ya watu, yani kuna pressure kubwa ya watu kutaka kuolewa. Wanawake wengi
Wanawake, yes.
Yaani pressure ni wanawake kutaka kuolewa kuliko wanaume kuoa.
wanawake wanataka kuolewa. Ehe, rate ya wanaume wanaotaka kuoa ni ndogo kuliko
Lakini mwaka huu naona ni tofauti kidogo. Kuoa.
Ndogo kuliko, yes.
rate ya wanawake wanaotaka kuolewa.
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 Kwa sasa zamani kidogo hata huo utamaduni wakati wanaofanya huko nje, swala la binti kumuoa inabidi umshawishi. Yaani we inabidi kuna namna inabidi umpange. Ndio maana hata huo msemo wa will you marry me?
Will you marry me?
Unajua hilo swali sasa hivi aliapply kwenye maisha halisi, kwa sababu kabla hujauliza tayari huyo mtu anataka.
Unategemea nini?
Nishajichongea pete.
Kwani umuulize?
Kwa kwenye hayo mazingira sasa ile dhana ya kupiga goti kumnyenyekea ili uwasilishe ombi lako inapotea automatic, kwa sababu unakuta huyo mtu kabla hajawasilishiwa hilo ombi, yeye tayari hilo jambo analitaka.
Kaiondoa ile kumnyenyekea.
Yaani wewe unaweza, Oscar anaweza akapiga goti,
Kwani ile ni kwamba anataka au ni utaratibu tu umewekwa?
si ndio? Wakati unaanzishwa ni kwamba kulikuwa hilo ni ombi linalowasilishwa kwa unyenyekevu, likubaliwe, ndo nguvu inakuja baada ya wewe kukubaliwa. Mwanzoni unakuwa unabembeleza, lakini sasa hivi kumekuwa kuna rate kubwa ya watu wanaobembeleza kuolewa. Kwa ile will you marry me, mtu apige na goti kidogo, inaanza kupoteza nguvu yake.
Kwa hiyo hamna haja ya kupiga goti tena. Haipo.
Jana na leo. Jana na leo.